Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhanaka Allahumma la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ama kwa uhakika shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimfikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi yangu nataka kueleza hadith moja, kwa maana naona mwalimu amesema session it's only for 30 minutes, so yangu nataka kuzungumzia hadith ambaye ni muhimu sana. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, anasema siku moja, dhata yaumin, hiyo siku Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam qala li ashabi, ameambia masahaba zake, na hii ni hadith ambayo kwamba tunafaa kusikiza kwa umakinifu sana. Ar-Rasul anawaambia istahyu min Allahi haqqal haya, oneni Mwenyezi Mungu haya, ama oneni Mwenyezi Mungu aibu, haki ya kumwonea aibu. Sasa masahaba waliposikia haya maneno, basi akili yao ikafikiria ya kuwa kumuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, basi ni haya maneno ambayo wanasema. Wanasema, ya Rasulullah, inna nastahi min Allah, ewe mtume wa Allah, sisi tunamuonea Allah haya ama tunamuonea Mwenyezi Mungu aibu, walhamdulillah, na shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ar-Rasul anataka kuwaelimisha masahaba zake, na masahaba siku zote hawakuwa na kimbelembele ya kusema wanajua jambo ambalo kwamba hawajui, tofauti na sisi leo, mtu anajua kila kitu pasina yeye kufunzwa ile jambo. Sasa masahaba wanaambia Rasulullah, inna nastahi min Allah ya nabii Allah walhamdulillah. Kisha Rasul anaambia laysa dhalik, maneno sio namna mnavyodhania ama mnavyofikiria. Anaambia man istahya min Allahi haqqa alhaya, yule anamuonea Mwenyezi Mungu aibu, haki ya kumuonea aibu, basi anasema faliyahfadhi ar-ra'sa wa ma wa'a, atahifadhi kichwa chake na yale yamefungamana ama yale yamezingira kichwa chake, walbatna wa ma hawa, na tumbo chake na yale yamezingira tumbo chake. Kisha akasema ar-Rasul waliyadhkuri al-mauta walbila, na atakumbuka mauti na hali yake baada yeye kukufa, kwa maana kila mmoja lazima afe. Kisha akasema waman arada al-akhirata, na yule anataka akhira, maisha ya uhakika na ukweli, taraka zinata dunya, anaacha mapambo ya dunia. Faman fa'ala dhalika, na yule atafanya hivyo, faqad istahya min Allahi haqqa al-haya, hakika huyu amemuonea Mwenyezi Mungu aibu, haki ya kumuonea aibu. Sasa ndugu Waislamu, kichwa na yale yamefungamana na kichwa, basi yadkhulu fihi hifdhu as-sam'i wal-basari wal-lisan min al-muharramat. Na mtu kuhifadhi kichwa na yale yamefungamana na kichwa, basi anaingia mambo mengi ndani yake, kama mtu kuhifadhi ulimi yake, mtu kuhifadhi macho yake, mtu kuhifadhi masikio yake, kutokamana na yale yote ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema ndani ya kitabu chake tukufu, inna as-sam'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya kisikizi na macho na moyo, haya yote mtakuja kusailiwa na Mwenyezi, yani mtakuja kuulizwa na Allah. Hauwezi ukatumia macho namna unavyotaka, wala ukatumia masikio namna unavyotaka, wala ulimi yako ukanena kila jambo ambalo kwamba wewe umesikia ama unataka kusema, na haya hayakubaliwi ndani ya Uislamu. Wa hifdhul batni wa ma hawa, na mtu kuhifadhi tumbo na yale yamezingira tumbo, basi ni mtu kuhifadhi awalan tumbo chake, min idkhali alharam, kutokamana na kitu yoyote ambaye ni haramu kuingia ndani ya tumbo yake. Na leo kuna chakula tunayokula na kuna vinywaji ambayo tuna vile vile tunakunywa. Maji asili yake ni halali, maziwa asili yake ni halali, chakula asili yake kama hizi tunakula asili yake ni halali. Lakini itakuwa haramu wakati gani? Wakati mtu atatafuta kwa njia ambazo kwamba hajaridhia Allah na mtume wake.
So ni vyema mwanadamu ajiepushe siku zote na chochote ambaye kwamba ni haram, kwa sababu Mtume anasema nyama yeyote kwa mwili ya huyo mwanadamu ambaye itameshwa na haram, fannaru aula biha, yani nar ama moto wa jahannam ndio iko na haki kwa kipande cha nyama kama hiyo. Wa min a'dhami ayuha almu'minun, na katika yale makubwa ma yajibu hifdhuhu min nawahi Allahi azza wa jal, katika yale Allah aliyokataza juu yetu sisi, yale makubwa kabisa ambaye yanapaswa mimi na wewe kuhifadhi, al-lisanu wal farj. Na hii ndio yale ambayo mimi nataka kuzungumzia, mtu kuhifadhi ulimi yake na mtu kuhifadhi tupu yake. Na alhamdulillah, nyinyi ni wasichana wadogo na nyinyi vile vile ni vijana wadogo, na dunia ambayo kwamba tunaishi ndani yake ni dunia ambayo kwamba imeharibika. Ikiwa hautokaa sawa, ikiwa hautokaa vizuri, pasina shaka basi utapotea na wallahi utaharibu maisha yako. Leo angalia watu wanafanya vitu ambazo kwamba Allah na mtume wake hawajaruhusu. Watu wanafanya dating, sivyo? Vijana jana usiku katika Garissa University, jamaa anauliza Sheikh Said, je, ni mimi naweza date msichana lakini tusifanye zina? Fa kaifa? Vipi utadate msichana ukakosa kufanya zina? Ni kana kwamba uwekewe maji baridi hapa ukiwa ndani ya desert. Utashindwa kunywa maji? Itawezekana? So haiwezekani. So ndo Allah akasema wala taqrabu zina, msikaribie zina. Ya mawili ambayo yanaingiza mtu kwa moto wa jahannam tena kwa wingi ni ulimi na tupu yake. Sasa mimi nataka kuwahusia, tena nataka kuhusia wasichana. Hao vijana ambaye mnaona hapa wako na maneno matamu, sivyo? Nyinyi ni warembo, naona hakuna msichana sura mbaya hapa, wote ni warembo. So wanaanza vipi? Wanaanza kukuambia oh, mashallah, jana usiku nimeshindwa kulala, chakula haina chumvi, chai haina sukari. Wallahi kama sijiongea nawe jua haiwezi kachomoza. Jua haiwezi kachomoza. Si Garissa jua sasa ni degree ngapi? Lakini wakati atakupata akakunasa, jua itachomoza kila siku. So ni vyema mkae rada na hawa. Hawa jamani mafisi, sivyo? So ikiwa mtu anakutaka anakupenda, maliza masomo yako, fanya mambo zako, fika ile mali unataka, kisha akuje kwa familia yako afanye nini? Akupose, sawa? Lakini dating ya msichana na kijana it is totally haram. Mnaelewa sio? Wiil iyo gabar inay isjeclaadaan waa xaaraan. Afante? Yuben ku sheegin ukudino aan ku jeclahay si alafu anakununulia chocolate ya so moja. So hii ni haram kabisa. So tumuogope Allah, na wallahi tusipojichunga tutaangamia sote. Tutaangamia nini? Si ni kweli sio? So tujue nini imetuleta katika hii shule ambayo inaitwa Al-Azhar. Tukijua makusudio ya sisi kukuja hapa, basi kila kijana ambaye kwamba yuko pale nje, wallahi atakuwa anatuheshimu. Angalia mawe na dhahabu. Sasa hii ukiangalia kwa hii mchanga mawe ni mingi, sivyo? Mawe iko ama hakuna? Iko na thamana mawe? Hakuna thamana iko na, utapata popote pale utakapoenda. Lakini dhahabu unapata wapi? Dhahabu unapata wapi? Dhahabu unapata wapi nyinyi vijana? Unapata ndani ya town ya Garissa dhahabu? Dhahabu imefichika, sivyo? Kwa maana iko na thamana. Sasa ikiwa msichana atajua thamana yake akajificha, akajihifadhi, basi atakuwa kama dhahabu. Lakini ukitapakaa kila mali tu kikasta ku dhahabu ankujale mwambie haye kale. Asikwisha wewe, wallahi uko katika saa. Mimi yangu ni nikimalizia, anasema Rasul waliyadhkuril mauta walbila, na mtu akumbuke mauti na hali yake baada ya mauti. Angalia leo tukikufa, ule msichana mrembo ama ule kijana mwenye nguvu mwenye sura mzuri, baada ya miezi kadhaa ile mwili inakuliwa na mchwa, unabaki skeleton. So kibri, kujidaidai, wewe kujiona haina kazi. Alafu ar-Rasul akasema waman arada al-akhirata, na yule anataka akhira. Qur'an inasemaje? Wal akhiratu khairun wa abqa, sio? Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ni yenye kudumu. So waman arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya, yule anataka akhira anawacha mapambo ya dunia, anajifungamanisha na akhira, anamdhukuru Allah, anasoma Qur'an, anajua dini yake. Alafu kisha ar-Rasul akasema na yule atakayefanya hivyo basi amemuonea Mwenyezi Mungu aibu, haki ya kumuonea aibu. Kwa ajili ya wakati mimi naomba nikomee hapo. Ma asabtu min dhalika tawfiqu min ar-Rahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan. Allah wa rasuluhu huma bari'an. Wassalamu alaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Katika Uislamu kuna elimu moja peke yake, sio elimu mbili wala tatu. Elimu ni moja tu, nayo ni elimu ya dini. Ukimpeleka mtoto wako shuleni, nursery school, primary, secondary mpaka university, anakwenda kusoma elimu ya dini huko kama atafahamishwa. Lakini na ukimpeleka mtoto wako madrasa au mwanafunzi akienda madrasa, anakwenda kusoma elimu ya dini vile vile. Hizi zote mbili zinafanya kazi moja, nayo ni elimu ya dini. Ingawa wanazuoni wametafsiri tafsiri mbili kwamba mwanafunzi anapokwenda shuleni, nursery school, primary, secondary mpaka university, anakwenda kusoma namna gani atamtambua Mola wake ambaye ni muumba wake, kama tafahamishwa haya. Lakini leo masomo yote ambayo yanasomeshwa mashuleni yanampelekea mwanafunzi kumjua Mola wake kwamba kuna Mungu ambaye ni muumba, ambaye anaendesha mambo haya. Haya mambo haijatokea by nature, haikutokea tokea tu ikazuka kila kitu ikawa kama wanavyosema baadhi ya mascientist. Elimu zote leo, mfano tunaposoma elimu ya language katika mashule, tunasoma Kiswahili, tunasoma Kiingereza, English, kuna French, kuna Germany, kuna Arabic na kuna masomo mengine. Elimu ya lugha peke yake inampelekea mwanafunzi kujua kwamba kuna Mungu. Leo duniani kwa ujumla kuna lugha ngapi? Katika nchi yetu ya Kenya hii kuna makabila zaidi ya 42 katika nchi ya Kenya peke yake. Nchi ya Tanzania kuna makabila 98. Nchi ya Uganda kuna makabila 64. Dunia nzima ina makabila mangapi? Na lugha yote haya hawaelewani. Mchinese akizungumza Mswahili hawezi kuelewa, mfano kama mpaka labda amesomea Uchinese. Hii peke yake inampelekea mwanafunzi kujua haya mambo haiendi kwa bahati nasibu, kuna Mungu ambaye anaongoza mambo haya. Leo tunaposoma mfano elimu ya jiografia, inakuwaje jua ina mchana unaondoka, usiku unaingia? Hii mbingu mbona imekaa haina nguzo, haina kitu iliyoishikilia? Manake nini ambaye imeishikilia hii mbingu hii? Isipokuwa itampelekea kumjulisha mwanafunzi kwamba kuna Mungu ambaye anaongoza mambo haya. Na subhanallah, kila kitu inakwenda kwa wakati wake. Nini ambaye inaisababisha mvua kuweza kuteremka? Inakuwaje usiku unaingia, mchana unatoka? Leo unaona mbingu vile ilivyo, haujawahi kusikia hata siku moja kwamba imewahi kutokea jua imechelewa na mbingu imeanza kuchakaa, maana yake rangi yake inatakana ipigwe rangi upya, au imetokea crack kule juu, inatakana tutafute mafundi waende wakazibe, kuna mwanya imeanza kuleak. Haya yote yatampelekea mwanafunzi kujua kwamba kuna Mungu ambaye anaongoza mambo haya. Leo mfano tunaposoma katika elimu ya biology, binadamu namna alivyoumbwa na mwili wake unavyofanya kazi, mtoto anaishi vipi katika tumbo la mama yake, anakula vipi, anakunywa maji ya kunywa vipi, anapumua hewa ya oxygen vipi. Leo mwili wa binadamu unavyofanya kazi, inakuwaje kwaje mpaka mtu anaweza kuona? Inakuwaje kwaje mpaka akili yako inafanya kazi, ina store baadhi ya mambo ambayo ulikuwa naye toka udogoni mpaka uzeeni bila kusahau? Inakuwaje mpaka mtu anaweza kutoa sauti ikasikika? Moyo wa binadamu unafanya vipi kazi? Figo inasafisha vipi damu na mapafu yanapumua vipi hewa?
Matumbo yanasaga vipi chakula, mifupa yalivyopangana, isipokuwa itampelekea mwanafunzi kujua kuna Mungu ambaye anaongoza mambo haya. Haya mambo haiendi by nature, haijatokea tokea tu. Leo mfano tunaposoma katika elimu ya science na biology kwa ujumla, tunasoma mfano yai la kuku, kwa Kiingereza inaitwa egg, kwa Kiarabu inaitwa beidha. Hii yai la kuku ni kama ambaye imepigwa simiti juu yake, hakuna shimo wala dirisha wala mlango pale ambacho kitu inaweza kuingia mle ndani. Lakini jambo la ajabu, kuna kiumbe ambaye anaishi ndani ya yai. Nani mwenye kumpa hewa ya oxygen? Nani mwenye kumkuza? Nani mwenye kumpa maji ya kunywa? Nani mwenye kumpa chakula mpaka mwisho anapasuka mwenyewe anatoka nje? Hii haijatokea bahati nasibu, ndugu yangu. Kuna muumba ambaye anaongoza mambo haya, isipokuwa itampelekea mwanafunzi kujua kwamba haya mambo haiendi kwa bahati nasibu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anayaongoza. Labda nitaje mfano wa mwisho, tunaona nimepewa dakika 15, ingawa hii maudhui ilikuwa inataka masaa kama saa moja nzima hivi tuweze kuelezea ipate kufahamika. Lakini tukisoma mfano katika elimu ya tarehe, elimu ya history, vile vile unaposoma historia inaweza kupelekea wewe kumjua Mwenyezi Mungu. Mungu ni nani huyu? Leo katika historia tunasoma mfano kati ya kuku na yai, gani ilokuja mwanzo? Lao tukianza kuulizana ili swali hapa, labda tusiweze kupata jawabu. Kwa sababu ikiwa utasema ni kuku ndio ilokuja mwanzo, basi upate kujua hakuna kuku ambayo inaweza kuja bila yai. Na ikiwa utasema ni yai ndio ilikuja mwanzo, basi upate kujua hakuna yai ambayo inaweza kuja bila kuku. Sasa kama ni kuku ndio ilikuja mwanzo, ni yai gani ambayo ilizaa hiyo kuku? Na kama ni yai ndio ilikuja mwanzo, ni ha? Jogoo? Hapana. Okay, kwa ufupi ni kwamba isipokuwa itampelekea mwanafunzi kumjulisha kwamba kuna muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye anaongoza haya mambo. Sasa mwanafunzi kwa ufupi anapokwenda mashuleni haya, shule ya primary, secondary, university, anakwenda kusoma namna gani atamtambua Mola wake ambaye ni muumba wake. Mfano leo tunaposoma katika elimu ya physics, physics inamtosha mwanafunzi kumjua Mungu wake. Inamtosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjua Mungu wake. Leo tunaposoma masomo ya chemistry, hatuna nafasi ya kuelezea yote haya. Lakini tunapopeleka mtoto wetu madrasa, mbali na kuwa anakwenda kusoma namna gani atamtambua Mola wake ambaye ni muumba wake, vile vile anakwenda kusoma namna gani atamwabudu huyu Mwenyezi Mungu ambaye ndio muumba yake. Leo ukimpeleka mtoto wako madrasa, anakwenda kusoma huyu Mwenyezi Mungu ni nani, tunamwabudu Mola aina gani, ana nguvu aina gani. Hizi hauwezi kuyapata shuleni, utayapata madrasa. Muislamu leo anafaa kuswali vipi? Masharti ya swala ni gani? Hizi zote atazipata madrasa, hawezi kuyapata shuleni. Leo Muislamu anafaa kuishi vipi katika ardhi hii? Anafaa kuwalea watoto wake vipi? Anafaa kuoa na kuishi na mke wake vipi? Halali ni kitu gani? Haramu ni kitu gani? Hizi zote hawezi kuipata shuleni, ataipata madrasa. Kwa hivyo mtoto anapokwenda shuleni, anapokwenda madrasa, anakwenda kumtambua Mola wake, na madrasa anakwenda kujua namna gani atamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wake huyu. Lakini hii itategemea amefahamishwa vipi huyu mwanafunzi hata hawezi kujua. Kwa hivyo sisi Waislamu inatakana tuisome dini yetu ili tupate kujua namna gani huyu Mola wetu yuko vipi, na tunamwabudu Mola aina gani, na tunafaa kumwabudu vipi, na ana sifa gani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Leo malasafu shadid, baadhi ya wazazi wameigawa elimu moja hii wakaifanya ikawa ni elimu mbili. Wakasema, wakatafsiri kimakosa sana kwamba wewe ukimpeleka mtoto wako shuleni, nursery school, primary, secondary mpaka university, anakwenda kusoma elimu ya dunia huko, na ukimpeleka mtoto wako madrasa anakwenda kusoma elimu ya akhera. Kisha tukatafsiri kimakosa kwamba mtoto anapokwenda shuleni akisoma sawa sawa mpaka akahitimu, hawezi kupata tabu hapa duniani. Atakuwa na maisha mazuri, ataishi vizuri.
Lakini mtoto akisoma madrasa, hata akihitimu Qur'ani mara ngapi, mwisho wake itabakia kurandaranda ovyo, hana kazi. Na hii ni fikra potovu ambaye leo baadhi ya wazazi wako naye ambao wameisindikiza kwa watoto wao. Ndio unaona kuna baadhi ya watoto na wanafunzi na wazazi kwa ujumla wako tayari mtoto wake aitupe dini yake kwa sababu ya hii dunia, hata kama atavuliwa hijabu yake, hata kama ataiacha dini, hata kama itasababisha apoteze heshima yake, bora yeye apate macertificate haya, ataheshimika katika dunia hii. Leo sisi hatujakatazwa kusoma, tusome, lakini masomo haya yasituweke mbali na dini yetu. Tupate kujua haya masomo mengine tunayasoma kwa ajili ya dunia tu, tutakuja kuyaacha hapa. Akhera yetu ndo ambaye ni muhimu katika maisha yetu, ndugu zangu. Na leo ndo unaona sisi kwa sababu ya wakati, katika pita pita zetu katika safari yetu ya dawa, ndugu zangu, hatujawahi kumuona mtoto ambaye amehifadhi Qur'ani anapata tabu hapa duniani, bali mtu yeyote ambaye amehifadhi Qur'an anakalia juu, anawasimamia watu ambao wamesoma ma university na ma certificate zao za MA na BA wako chini yake, yeye ndo ambaye anawapatia amri, kwa sababu hii Qur'ani inamnyanyua mtu. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yarfa'illahu bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi alakharin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawainua watu kutokana na hichi kitabu cha Qur'an. Baadhi ya watu anawainua na kuna watu wengine anawaangusha kwa sababu ya kuidharau Qur'an. Kwa sababu ya kuidharau Qur'an. Leo Qur'ani, ndugu zangu, ni kitabu cha ajabu sana. Na ukiangalia katika mitandao, mtoto alokuwa mdogo alohifadhi Qur'ani akiwa mdogo kuliko wote ana umri wa miaka 3. 3 years old. Amehifadhi Qur'ani katika nchi ya Pakistan. Miaka 3. Sifikiri kama kuna mtoto wa miaka 3 hapa, ndugu zangu. Nafikiri mshawahi kumuona mtoto wa miaka 3? Bado ni mdogo sana. Ulimwengu yenyewe imeshangaa huyu mtoto vipi ameweza kuhifadhi Qur'an. Na anavyosoma Qur'ani kama ambaye anacheza cheza tu, anaangalia huku anacheza cheza, lakini anavotoa zile makhariji alhuruf, zile ahkamu tajwid, na kila harufu anaipa haki yake. Ulimwengu imeshangaa, manake mtoto wa miaka 3 vipi atahifadhi Qur'ani nzima namna hii? Na jina lake limewekwa katika Gillette World Book of Records kwamba ni katika miujiza ya ulimwengu. Mtu mzima ambaye amewahi kuhifadhi Qur'ani katika wanawake ni mwanamke katika nchi ya Syria, amehifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 75, 75 years old. Yeye vile vile jina lake limewekwa katika Gillette World Book of Records, maana yake ni moja katika miujiza ya ulimwengu. Mwanamke mtu mzima namna hii amehifadhi Qur'ani kwa miaka 6. Wakati wa utu uzima mtu anafikiria kufa, anafikiria mauti, ana mawazo mengi. Imekuwaje mwanamke kama huyu leo ameweza kuhifadhi Qur'an? Ameweza kuhifadhi Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, yeyote ambaye anahifadhi Qur'an, hii masomo mengine yote kwake yeye itakuwa ni mboga. Ndio unaona leo imewahi kutokea ndugu zangu, katika baadhi ya mashule wanafunzi anakwenda anahifadhi Qur'an, anatolewa akiwa standard 2. Anahifadhi Qur'ani miaka miwili mitatu, anarudi katika ile shule, anafanyiwa interview, mwalimu anasema huyu mtoto anafaa kuwa standard 7 kwa sababu akili yake inakuwa si akili ya kawaida. Sasa ndugu zangu, namalizia hapa nikisema kwamba sisi Waislamu leo hatuwezi kuwa Waislamu wa sawa ikiwa Qur'ani hatujui kusoma Qur'an. Wewe Muislamu leo hujui kusoma Qur'ani, hujahifadhi Qur'ani hata kama katika sehemu ya jambo. Unajua kuhifadhi Qur'ani ni fardhi kifaya, ni lazima kwa baadhi yetu sisi. Si kila mtu anaweza kuhifadhi Qur'ani hapa. Hii ni elimu ambayo ni fardhi kifaya. Tukiacha wote kuhifadhi Qur'an, hii madhambi itatuangukia sisi sote. Ndio unaona lao ikichukuliwa vitabu vya dini zingine zote, Biblia, Taurati, Zaburi, zikatupwa baharini, yote ikapotezwa, hawawezi kuirudisha kwa sababu hakuna mtu aliyohifadhi. Lakini lao itachukuliwa Qur'ani yote duniani ikatupwa baharini, baadhi ya sekunde tu itakuwa imesharudi, imeandikwa upya, kwa sababu kuna walinzi wa Mwenyezi Mungu na vijana wengi hapo wamehifadhi Qur'an ambaye leo haiwezi kupotea hiyo.
ambaye leo haiwezi kupotea hiyo. Sasa namalizia nikisema hivi, labda katika mafunzo ambayo nitaka niwapeni katika Qur'ani, aya za mwanzo ambayo iliteremka ndani ya Qur'an ni surati Al-Alaq, aya 6 katika surati Al-Alaq ambayo ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini sura ya kwanza iliyoteremka kwenye Qur'an ikiwa kamili toka mwanzo mpaka mwisho, nani ambaye anajua inue mkono? Atapata zawadi hiyo, au sio shekhe? Sura ya kwanza iliyoteremka katika Qur'ani ikiwa kamili toka mwanzo mpaka mwisho ni sura gani? Inua mkono, usiseme. We inua mkono tu. Simama useme. Nani ambaye hajui? Hatusomi Qur'ani. Naam Sheikh. Hatusomi Qur'an jamani. Ha? Inua mkono, inua mkono. Naam Sheikh. Ha? Surati al-Fatiha hapana, sio Surati al-Fatiha. Surati al-Fatiha iliteremka pia ikiwa kamili, lakini si ya mwanzo. Ha? Sio ya mwanzo hiyo. Ule uko mwisho. Simama, simama. Simama. Sema. Surati al-Mudaththir. Huyu amepata huyu. Allahu Akbar. Atapata zawadi huyo, atapata zawadi. Leta hiyo. Mwambie akuje hapa. Leta hapa, leta hapa Sheikh. 1000 yake hiyo. Njoo hapa, njoo uchukue. Mwambie aje. Njoo, njoo, njoo uchukue, njoo. Njoo. Shilingi 1000 zake hizi amepata. Wengine wote wameshindwa hapa, yeye mashallah ameipata hiyo. 1000 yako inshallah. Allah ibarik, Allah ibarik. Mashallah. Barakallahu fik. Alhamdulillah. Okay, swali nyingine. Inshallah hii inakwenda kwa zawadi vile vile. Sura ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani ikiwa kamili, imeteremka toka mwanzo mpaka mwisho. Hii ndio sura ya mwisho. Ikiwa unajua inua mkono, usizungumze tu. Ikiwa unajua inua mkono. Sema brother, inua. Simama, simama. Simama brother. Sema. Hebu nyamazeni, nyamazeni. Anasemaje? Surati An-Nasr. Allahu Akbar. Bwana amepata mashallah. Idha jaa nasrullahi wal fath. Allahu Akbar. Inshallah. Sheikh anapata zawadi. Mashallah Sheikh. Okay, hii swali ya mwisho. Hii swali ya mwisho pia ina zawadi ya mwisho. Aya ya mwisho iliyoteremka kwenye Qur'ani. Hii aya inateremka na mtume anaanguka chini, anafariki, anakufa. Hii ndo aya ya mwisho. Naam. Ikiwa unajua wewe usipige kelele, wewe inua mkono tu tafadhali. Nitarudia. Aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani. Hii aya inateremka na mtume anaanguka chini, anafariki, anakufa. Naam. Nani ambaye anajua hiyo? Aje hapa, aje mbele hapa.
Uliza swali mbili, mimi nitalipa pia.
Okay. Aje hapa mbele.
Uliza maswali mbili tofauti.
Haya. Njoo, njoo. Haya, wewe jibu hiyo. Ngoja, ngoja ajibu hiyo. Sema.
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu.
Leta hiyo. Amekosa huyo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sio hiyo. Sasa wewe jibu. Jibu. Ngoja chukua hiyo.
Sasa
Sema, sema.
sema waaye
Eh?
Sema ni aya gani iliteremka mwisho?
ni same.
Sema tu.
Ni same.
Alisema kama ni sema sio hiyo. Jamani twende kwa wanaume sasa. Wacha Sheikh achague. Kuja, kuja hapa mbele, kuja hapa mbele. Njoo hapa mbele. Haya, sema bwana.
Wattaqu yawman turja'una fihi.
Mashaallah, Allahu Akbar. Mpeni zawadi bwana. Wattaqu yawman.
Tosha, tosha. Aya alotaja ni wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Aya nambari 181 katika surati al-Baqara. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.